Body, I set her free. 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 Come, toto. I set her free. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Come, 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 woman, come. Rabazote shato ramazotari.
Amen.
All over the body, I speak anointing. Anointing in the name of Jesus.
Amen.
Anointing, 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 anointing. Be free. Be free.
Amen.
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 Be free. Be free. Be free. Be free. Be free.
Amen.
Be free.
Amen.
Be free.
Amen.
I set you free in the name of Jesus. I set you free. Come, come, come. You. Let him, let him, let him, let him, let him, let him. You. Catch your money. Let him, let him. Rabasokatabana ye. Zeto mantokaria. Jo, jo, jo. Catch your money. Be free. Come, come, come. Catch. Ramasa. Catch. Sato Ramazakaria. Entapra sovi kata. Catch. Be free. Can I prophesy? Can I teach side? Ah, wewe umenifurahisha leo. Prophesy, teach side. So now you can prophesy. Rabo sevrete hajo. Rimosa kraskope. Madam, come, come, madam, madam, madam with yellow. Zaba ya haze. Mungu anakwenda kufungua, anakwenda kukuongeza, anakwenda kukuzidisha katika eneo la uchumi. Because hata hapo ulipo usingetokea kuwepo. Umekuwa na plani nyingi, plan, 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 lakini the way zinavyokwenda sivyo unavyotaka. But now, today is your day. Today is your day. I say today is your day. I say today is your day. Naona business, business, naona maduka, naona kampuni. Rabazofe shato rakasizia. Rabose freko trako zavizia. Zito. Umekuwa na wazo kufungua kampuni? Umekuwa na wazo kufungua kampuni? Umekuwa na wazo? Kwa muda gani? Aha, umefikia wapi? Bado unasuasua. Hujafika level. Kwa upako huu unakwenda kuwa na kampuni. Receive in Jesus name. Take it. Rabasokashina wako. You with your husband. Mungu anakwenda kuinua. Yeah. Mwambie mume wako. Is your husband here? Okay. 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 What's your name, sir? Francis. Naona magereza, alafu kuna mafande mafande. I don't know. Eh?
Fanya kazi immigration.
Can I prophesy somebody? Okay. Unamjua mtu anaitwa Ali. Ali. Oh, thank you. Kuna taratibu za uhamisho zinaendelea. Eh? Umepata uhamisho?
Pata uhamisho na kwenda Arusha.
Vipi kuhusu Ali? Una taarifa ya uhamisho kwa Ali? Amesimamishwa kazi. Oh my God. Kuna kitu kibaya kitafanyika kwa Ali. Kuna kundi la zamote proka jita bahasa vejina hazizia haze lesofia katara majakuse makutehe masufia kuterebehe lepise febnahia. Sikia, kuna kundi la uharibifu ambalo linaendelea sasa hivi Tanzania, na elite wengi kati ya maafande watajiunga katika hilo kundi, watajiunga kwenye hilo kundi, na Ali anaweza kuwa mmoja wao. I cancel that in the name of Jesus. I cancel in Jesus' name. I cancel uharibifu kwa Ali in Jesus' name. Sikia, unahamishwa, unapelekwa Arusha, lakini kuna attack kwa Arusha, na hii attack inaweza kukuangamiza. Nyosha mkono juu yake kanisa, nyosha mkono juu yake. I speak protection in the name of Jesus. I say protection kwenye kazi yako, protection kwenye mazingira yako ya kazi, protection kile unachokifanya.
Oh yes. Oh yes.
I say protection in the name of Jesus.
Oh yes.
Hata wewe Mungu anakwenda kukufungua. Haleluya mama. Haleluya. Because umekuwa na vifungo vya nguvu za giza. Unajua?
Na vitu lakini havikuingizii faida. Unajua? Ni giza, it's darkness. Unaweza kwenda kuketi. Nyie wengine subiri, subiri. It's darkness. Darkness, darkness, darkness. In fact, kuna destiny kubwa kwako. Kuna destiny kubwa kwako. Lakini naona adui ana attack. Today, I will just anoint your mikono yako, nitaipaka mafuta. And you will see what will happen. Weka hivi. Receive. Ninaitakasa mikono hii na naifungua. I deliver. I deliver you. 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 In Jesus' name. Sema Jesus. Jesus. Can I prophesy somebody? I say, can I prophesy? Can I prophesy? It looks like the people, they are not in, eh? Eh? You need to prophesy. Come. Unataka ni prophesy kwa eneo gani? Eh?
Imani.
Imani. Bwana, sehemu muhimu umeziacha. Can I tell you sehemu muhimu? Eh? Marriage. Uh-huh. Not important. It is important. Money. Eh? Hizo sehemu hizo pia sasa zina matatizo. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Yes. Hizo ndio sehemu ambazo natakiwa prophecy tutengeneze. Maisha yako kiroho ikiwekea mkono baada ya leo upako unaongezeka. Sio yatakuwa vizuri because una mipango ya pesa lakini pesa hazikai. Eh? Pesa hazikai. Vikwazo, vikwazo, vikwazo. Mpaka unajiuliza what is this? Na nafikiri umeshajua kwamba ni hata kesho shetani. Eh?
Kweli.
Unajua? Touch. Bring her. Touch. Bring her. Jesus. Touch. I set you free in the name of Jesus. No one will who can stand against the Lord. No one can. No one will. Oh, oh, oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Sikia mama, familia yako imekuwa ikishambuliwa sana. Auntie, uncle, umepoteza auntie, uncle. Auntie, uncle. Auntie's uncle, eh? Nani amepoteza kati ya auntie na uncle? Umepoteza watoto. Watoto wa kiume. Eh? Auntie's uncle. Why auntie uncle? Auntie uncle. Auntie uncle zako wote wako. Eh? Mashangazi na majomba na washangazi. Eh? Wako wapi? Eh? Wajomba na mashangazi wako wapi?
Wako Uganda.
Eh?
Wako Uganda.
Wako Uganda. Sawa. Wako hai yani. Eh?
Wengine wako hai, wengine wapo.
Wamekufa.
Yeah.
That's what I'm saying. Hello? That's what I'm saying. Because and the devil is attacking you because of prosperity and your progress. Kills your aunties and the uncles. Ameua watoto wako na alikuwa anaua watu ambao wana destiny ya kuwa watu wakubwa baadaye. Na anaua watu ambao ni pila au ni ngome au ni nguvu yako, watu ambao ungewategemea, na wewe ungekuwa mwisho kufa. This is what I'm seeing. Unajua hicho kitu?
Yeah, baba.
Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatakiwa ufe wa mwisho. Lakini huyu chai unatoka upande wa wajomba.
Wajomba, wajomba, wajomba. Na ilianza kwa sababu ya wivu wa mali. Kwa sababu upande mmoja ulikuwa unainuka, upande mmoja hauko chini. Ni kweli sio kweli?
Sahihi.
Yes. Okay. I will set you free in the name of Jesus. Kuna kitu utakifanya kwa ajili yako. Sawa? Zirarara la salahi mafuta. Lekato vresuja zitora bayade isarabada nisararara la sahaza za. Sema e Yesu, kila uonevu ambao umemshika mama huyu uondoe leo kwa jina la Yesu. Naona Mungu akifanya kazi kwa familia yako. I want to pray for your kids. Kuna watoto? Wako wapi? Wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri,
Wanaendelea vizuri sana, vizuri sana, vizuri.
wengine hawaendelei.
Wangapi wanaokuumiza?
Wawili.
Wawili, eh? Walevi. Mungu ananiambia niombee watoto wako. Sema roho ya ulevi kwa watoto wangu, ng'oka leo, ng'oka leo kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Hapo hapo.
Baba,
Hapo hapo. Yes, it is true. It is true.
Raba soto jotofa kasuja.
It is true. It is true.
Funguka wewe na watoto wako. Na kuombea familia nzima, na kuombea ukoo mzima. Nguvu hii inaitembee kwa watoto wako in Jesus name. Sema Jesus. Jesus. Sir, God want to give you money. Unafanya nini? Driver. God want to give you money. Mungu anataka kupatia pesa. Jesus. Jesus. Because mambo yako hayafanani na muonekano. Eh? Unajua eh? God want to give you money. Sawa. Of course kuna umekuwa mtu unapata bahati lakini zinaondoka.
Kweli.
Eh? Unakaa na kupanga mipango mizito sana lakini
Sahihi.
nothing mpaka sasa hivi.
Kweli.
Unajiuliza unasema labda ndio maisha yenyewe, eh?
Sahihi.
Sio maisha, kuna vitu fulani vianze kukatika katika jina la Yesu. Nasema vianze kuvunjika sasa. Vianze kuvunjika. Vianze kuvunjika. Vianze kuvunjika. Sema vivunjike. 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 Vivunjike kwa jina la Yesu. Zato. Nasema vivunjike. In Jesus name I set you free. I set you free. Sema Yesu. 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 Nikimaliza hii kitu, tukimaliza mkutano, yaliyorudia huko yanakwenda kurudi. Sawa eh? Ibilisi amekuonea mpaka basi. Lakini ni mwisho katika jina la Yesu. Mafuta ya Mungu atembee kwenye utosi cha mguu ya kuweke huru sasa. Kisiwao kikwazo na kwako. Ulipofunga na kutoa na kutoka vifungo vya kichawi. Na kutoka vifungo vya kichawi ya mwanamke mchawi aliyekufunga sasa hivi hayupo. Inakutoka vifungo hivyo. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Besem na wewe umefungwa kama yeye. Njoo. Mazove zahaza. Zizi zinazokata. Rabesha tafrakata. Yekuseto. Can I prophesy somebody? Can I prophesy? Wakati fulani msichana mmoja akiwa anaishi kwenye nyumba fulani, kulikuwa na mwanamke anaishi ambaye mwanamke sasa hivi hayupo. Huyo mwanamke alichukua nguo ya ndani ya huyo msichana na akaenda akaifanyia uchawi uchawi, na huyo msichana akapata matatizo ya tumbo. Tumbo huko haijawahi kuuma wakati wa usichana.
Nikiwa kwenye siku zangu.
Alichukua damu ya period ulipokuwa msichana na akakufunga tumbo. Na hata sasa hivi sio kama hujanisikia vizuri, kuna shida katika tumbo. Unajua hicho kitu? Huyo msichana alifanyiwa hivyo na mama yake, ambaye huyo mama sasa hivi hayupo. Sio mama yako mzazi, mama yako mwingine yule step mother. Yupo hai.
Karibu.
That's what I'm saying. Piga Bwana Yesu makofi shangwe. Ule kuniambia habari za tumbo. This is prophetic. Hallelujah somebody. Jesus.
Na hapo ndipo ilipoanza shida ya tumbo. Hakuishia kwenye tumbo, akashika mpaka ndoa. Mume wako akija kwako anaona shida tu, ni ugomvi, akakutawanyisha, akavuruga. I set you free today in the name of Jesus. I say I set you free in Jesus name. Nisikilize, Mungu ananiambia hivi, achana na mambo ya familia, sawa? Atayashughulikia mwenyewe. Mambo ya familia achana nao, yasikuume tena. Right now anasema shika mambo ya business because anataka kupatia pesa nyingi. Naona business nyingi zikiwa kwako na pesa nyingi zinakuja kwako. Are you ready? Receive, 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 receive. Receive, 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 receive. Receive in the name of Jesus. Now receive money, receive, receive, receive. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Can I prophesy? Ah, it is dark. Mazoveje hazezia. Helaka zoveje tasa. Mazovezo kataria. Retopa. Anataka kurejesha ujana wako kama tai. Because shetani alikupiga piga na magonjwa. Ni kweli sio kweli? Eh? Ni kweli sio kweli? Shetani amekupiga na magonjwa. Unajua hicho kitu?
Hapana.
Hujui? Hujui kuhusu magonjwa? Hujui? Eh. Au usikii? Shetani anakupiga piga. Eh?
Nasumbuka na mguu.
Unajua sometimes the prophet watu wanasheki. Nyosha mguu wako. Mguu unafanyaje? Unauma. Ukifanyaje unauma? Okay. In the mighty name of Jesus, natamka uzima. Jesus, touch. Natamka uzima kwenye mguu sasa. I fix everything now. In Jesus name. Fanya mazoezi mguu wako, fanya mazoezi. Now, fanya mazoezi. Fanya mazoezi hapa utuambie hapa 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 hapa. Rabazoje hazi. Rakusha tepre kataria. Rizofrosoje mataria. Helazo fusa. Unaosikia mguu?
Najisikia vizuri.
Piga Yesu makofi ya shangwe. That's what I said. Shetani alikupiga piga na magonjwa. Lakini Mungu anataka urejeshe ujana wako kama tai, ili ukimbie ukimbie kama kijana. Be free in Jesus name. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Freedom, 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 freedom. In the name of Jesus. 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 Fire, fire, fire. Piga Yesu makofi ya shangwe. Sema Jesus. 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 Wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa njoni. Wenye maumivu, magoti, nini, vifungo, mavimbe, njoni mbele, njoni, njoni. Naomba mniletee viti wakae wagonjwa wangu leo watakaa kwenye viti. Nataka wahudumu, wahudumu, wahudumu. Wahudumu njooni, wahudumu. Wahudumu njooni. So I have to anoint you first. Nyewe wahudumu leo nitawageuza kwa malaika. Mko tayari? Njooni huku. So nataka watu wakae nyuma ya wahudumu kwa sababu nawahudumia wahudumu sasa.
Mtumishi, ngoja kwanza.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe kitu hiki anachokifanya mtumishi, uwe na imani ya kupokea. Namuelewa vizuri. Anatembea kwenye karama ya miujiza. Sasa afanye mzaha, yeye anatembea kwenye karama ya miujiza. Wamepona mpaka viwete, vipofu.
Yes.
Sasa atakachokifanya chochote kile, fuata maelekezo anayoyatoa.
Unatembea na neno sahihi. Anointing, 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 anointing. Anointing, anointing, anointing. Thank you Jesus. Nataka kazi yenu mtafanya hivi, mtakuwa maserafi makerubi leo. Hudumu leo mtakuwa malaika. Sawa. Juzi nilikuja na upako kufufua. Kufufua wafu. Na nilikuwa mfu akifufuka hapa. Nikaonyesha mchanga ambao unajua umekufa ukawa hai, ukawa unapumua. Maana ni kwamba nataka imani yako ipande kiasi kwamba kama mchanga ambao umekufa hauko hai umekuwa hai, nini ambacho kitabaki kuwa mfu ndani yangu? Ndio maana hiyo imani, kwamba imani yako ipande to the extent. Kwa imani ile hapa kusingebaki mgonjwa yoyote. Hello? Hello? So usimisi. Father, ninawachukua watu naingiza katika mbingu. Raba zote hizi. Naongeza katika mji unaitwa Sayuni. Naomba utulie, usiwaze maharage, usiwaze punda, usiwaze gari. Tulia kimya. Huyu mmoja ongezee kule, njoo. Nyendeleeni. Ninaingiza katika mji unaitwa Sayuni.